Kwa imani Sara alipokea uwezo wa kuwa na mimba atakazaa mwana Isaka, maana kinasema alimwamini yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
By faith, Sarah received the power to conceive and brought forth a son called Isaac, because it says he believed in him that
Yeye aliyesema mtazaa tujaze nchi.
him who said will bring forth children and fill the land.
Yeye aliyesema mimi je nizalishaye nilifunge tumbo?
Him who said, I who brings forth to shut the womb, again her to bring children close to birth, then not to bring forth.
Tena mimi nizalishaye nilete wana karibu na kuzaliwa, tena nisizalishe? Akamwamini yeye aliyeahidi kwamba tutazaa tujaze nchi.
She believed in him who promised that will multiply and fill the land.
Akaacha kuangalia miaka yake,
She forsook looking upon her ears.
wakati kinasema wakati wake umepita, lakini kwa imani akamwamini yeye aliyeahidi kwamba kuna kuzaa hata wageni wa mwezi wamekauka.
At a time, the Bible says she was at menopause, but by faith, she believed in him who promised that there's giving birth. No periods anymore.
Wewe unaangalia, ukiona wageni wa mwezi unakasirika.
When you see the periods, you are annoyed.
Kule kuona wageni wa mwezi sio kuzaa.
Seeing the period doesn't mean
Kuzaa kunaletwa na kuamini.
giving birth comes out of believing.
Kwani wale wasiozaa hawaoni wageni wa mwezi?
Those who don't give birth, that doesn't mean they don't see or experience the birth.
Tunazaa maana Mungu alisema tuzae.
We give birth because God said we give birth.
Wewe unakasirika ukiona wageni wa mwezi.
You are angry when you see the periods.
Sara yeye alizaa na wageni wa mwezi hawako, wamekauka.
Sarah gave birth at a time she didn't experience any kind of periods.
Maana ana miaka sijui 90,
I don't know whether she was 90 at age.
amekuwa mzee.
She was stricken.
Wageni hawako tena, wale wa kusema basi leo nikipata mzee karibu nitapata mimba.
No periods anymore. Okay, to say, once I get a man around me, I'll be pregnant.
Hawako tena.
There's no period anymore.
Lakini akaamini Mungu na muujiza wa Mungu akapokea mimba na wageni wa mwezi hamna.
But she believed in God. And the miracle of God, she conceived. And there was no period that time.
Kwa imani.
By faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kule kuona wageni sio kuzaa.
So experiencing periods doesn't mean we give birth because God said we'll conceive.
Wazaa maana Mungu alisema tutatunga mimba. Uwe na amani hiyo.
Have that peace in you.
Maana wengine wanachukizwa.
Because some are offended.
Anapoona wageni anakasirika.
Whenever she sees the period, she's angry, committing sin against God.
Unamtenda Mungu dhambi. Na huo ni utukufu wa Mungu.
And that is the glory of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hapana.
No, no, no.
Wamtenda Mungu dhambi kwa nini?
You're committing sin against God. Why?
Wamekuja au na amani?
Whether your periods have peace.
Hawajaja au na amani?
No periods have peace.
Utaona oh, Mungu anafanya muujiza.
You'll see God making a miracle.
Maana umemwamini yeye aliyesema tuzae na tujaze nchi.
Because you believe in him who said, we multiply and replenish.
Akikuona una furaha siku zote, wamekuja au unashangilia, hawajaja au unashangilia,
When he sees you happy always, your period cheer up. No periods, you cheer up.
unakaa kana kwamba hata vimekuwa tayari.
You behave like everything is okay with you.
Utaona Mungu muujiza unafanyika huu
You'll see a miracle of God happening unto you.
kwa imani.
By faith.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.